Waheshimiwa sana mapadre, Mheshimiwa Mama Mkuu wa Shirika la Masista wa Teresi wa Karmeli, Mama Provinsiari na halmashauri, masista wote, waumini wote tunaojumuika katika adhimisho hili la misa takatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Misa hii tunayoiadhimisha ni kwa heshima ya Roho Mtakatifu. Ina sehemu mbili. Cha kwanza tunafungua mkutano wetu, lakini pili vile vile tunamshukuru Mungu. Hatufungui tu kutoka hewani, ila tunafungua mkutano huu kutoka kipindi tunachokimalizia, ili tuanze tena upya, tuanze muhula mwingine. Tunamaliza muhula, tunaanza muhula mwingine katika mkutano wetu huu. Ndio maana tunajikabidhi mikononi mwa Mungu mwenyewe. Ndio maana tunamweka mbele yetu Roho Mtakatifu atuongoze. Ndio maana hata sisi wakati tunaanza, tulianza kwanza tukae tujitathmini wenyewe kwa mfungo tuliofanya, kwa retreat tuliyofanya, kurudi nyuma kila mmoja wetu kuangalia, hivi mimi kama Sista Mkarmeli nimefanya nini kwa kipindi hicho cha miaka mitatu. Tunapoanza kipindi cha kingine tena nitafanya nini? Lazima kuwa na malengo. Ndio maana tunajitathmini. Lakini wakati huo huo tunajua kabisa kwamba safari yetu haiishii kwa Wakarmeli. Kama sasa mimi ni Mkarmeli, ninaishia tu kwa Mkarmeli, nimefunga nadhiri za daima na kaa. Hapana. Safari yetu ni kwa watakatifu. Mungu ametuita sisi tuwe watakatifu kama yeye alivyo mtakatifu. Ndio lengo. Na ndio maana tunajitathmini. Tunaangalia sisi kama masista wa Karmeli na karama yetu. Hii karama hii haitoki hewani, ni karama ya Roho Mtakatifu. Ni karama hii ambayo anataka tumshuhudie Yesu Kristo kwa kupitia karama hii na kumhubiri katika karama hii, kutakatifuza ulimwengu katika karama hii, ili watu wamjue Mungu na wamheshimu, wamwabudu, waimbe sifa zake katika karama ya masista wa Karmeli. Tunapofungua mkutano wetu huu kwa misa hii ya Roho Mtakatifu, tumeona tusome masomo ya Pentekoste. Katika masomo yetu ya Pentekoste yanatukumbusha ile jumuiya ya kwanza, yanatukumbusha mitume, yanatukumbusha vile vile hata Pasaka, kwamba lengo la Pasaka ni ujio wa Roho Mtakatifu. Yanatukumbusha kote huku, lakini yanatukumbusha kwamba Pasaka yetu kubwa ni ya mbinguni, tutakapokuwa na Mungu mwenyewe ambaye tunamtafuta katika karama hizi tulizojaliwa na Roho Mtakatifu. Somo la kwanza tumelisikia kutoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume, kinaelezea vizuri namna gani Roho Mtakatifu aliwashukia mitume. Walikuwa kwenye chumba wanasali na Mama Maria alikuwepo, kwa sababu waliagizwa hivyo na Yesu Kristo mwenyewe alipokuwa anapaa mbinguni, mkae Yerusalemu mpaka ahadi ile itimie, ndipo mnaweza mkatoka. Na ndio maana tunaona katika somo la kwanza wapo katika chumba hicho, Roho Mtakatifu hajaja moja kwa moja. Kuna alama za wazi ambazo zinaelekea kuonyesha ujio wake, ambazo zinaweza zikaonekana. Cha kwanza tunaambiwa katika somo hili kulikuwa na upepo mkali. Lakini tunaambiwa upepo mkali huu ulitoka mbinguni. Upepo mkali na una lengo lake kwa hawa mitume. Alafu pili, Ndiyo ndimi kama za moto zikiwa zinawakashukia kila mmoja wao. Tunafahamu vile vile maana ya moto, si kuunguza, ni kutakasa. Lakini vile upepo. Lakini ili tuweze kusaidiwa vizuri na wimbo wa katikati asema unawapeleka roho wako na nchi inafanywa upya, uumbaji mpya. Ili uumbaji mpya utokee, lazima ya zamani yatoke. La sivyo ukichanganya ya zamani na mapya hayataeleweka kwamba yapi ni mapya, au watu watabeba yote mawili wanaenda nayo, yanakwaza, wanaenda nayo tu. Sasa kipi kipya? Sasa anaumba kwanza. Sasa ule upepo unamaanisha nini? Kupeperusha kila chochote ambacho kilikuwa au ni kikwazo au kilikuwa kinafanya Injili isihubiriwe ipasavyo. Tunaangalia historia ya mitume, pamoja na kwamba Yesu alieleza wazi wazi mambo yote, lakini bado walikuwa wagumu. Pamoja na kwamba wameelewa kila kitu, amefufuka. Alipofufuka amekaa nao, lakini pamoja na hayo hawakuelewa. Katika kitabu cha Matendo ya Mitume inavyoelezwa pale katika mlima Mizeituni, bado swali linatokea, wakati huo ndipo utakapowapa Waisraeli ufalme? Sasa unaongelea mambo ya ufalme, ndio unaongelea ufalme wa mbinguni. Waisraeli wamefanya nini? Bado walikuwa hawajajua. Sasa upepo ule ni kupeperusha hivyo vile vya zamani, kupeperusha vile ambavyo vinakuwa ni vikwazo, kupeperusha kila chochote ambacho ni kikwazo katika kuihubiri Injili, kupeperusha ubinafsi, kupeperusha woga, kupeperusha yale ambayo hayaendani na Injili. Na ndimi zile za moto zile kutakasa mioyo yao, kuweza kuwapa uwezo wa kuona mbali na kuwapa uwezo wa kuongea, ujasiri, kutakasa. Na unapotakasa kitu, manake unasafisha vile vya zamani vyote vinaondolewa, ili upate kitu kile unachokitaka. Na ndivyo alivyofanya. Anasema kama hawa wakajazwa Roho Mtakatifu, na ili Karama ya shirika langu. Ndio maana yake sasa kwamba nilipo pale pale nilipo nina utambulisho wangu na karama ya Roho Mtakatifu ya shirika langu. Kwa sababu hiyo watu wanatambua Kape yule, si kwa sababu nivaa vazi, ila maisha yangu yanawahubiria wote hao wananielewa vizuri. Na wakati huo huo tunapofanya mikutano hii, tupo katika ulimwengu huu tunasema ni geugeu, ulimwengu wa sayansi na teknolojia, mambo yameendelea sana. Tuna simu na kuna kelele nyingi, hata wakati fulani roho zetu zinatetemeka kwa sababu ya kelele nyingi mno. Utulivu ni shida. Unaweza kusema usiku kwa hakuna kelele nalala, lakini moyo wako sasa una utulivu. Hilo ndio kwanza la kujiuliza zaidi, utulivu, niweze kutafakari, niweze kuongea na Mungu wangu katika sala, sala ya jumuiya kwanza. Na ninapokuwa katika jumuiya yangu ya kitawa, ninaonja upendo wa Mungu au nakimbilia simu? Maana wakati fulani unaweza kushangaa kila mtu ana simu yake, mko kula kila mtu ana simu yake. Nimegundua kwamba tunapokula chakula cha ikiwe cha asubuhi, mchana au jioni, kwamba ni karamu, na karamu hii inafananisha na karamu ya mbinguni. Kwa sababu hiyo nimwangalie na mwenzangu, ili kama tunabadilishana tubadilishane mawazo. Je, muda huu ambao Waingereza wanasema recreation ninao wa kukutana na wenzangu, kuongea, kubadilishana mawazo? Ninafanya kila mara wanasema nini, recollection yangu mimi mwenyewe. Tunasema kwamba safari yangu mwenyewe, safari ambayo tunaweza kusema ya renewal, ya kujifanya upya kila wakati. Nina program, nina project zangu mimi kama na personal project ambayo inanielekeza, lazima niwe nayo, kwa sababu katika jumuiya nina IU mimi, lakini U jumuiya, sehemu ya jumuiya iko ndani yangu mimi mwenyewe. Natoa nafasi hiyo. Kwa hiyo muda wote huu kelele nyingi sana katika ulimwengu wa leo, na mikutano ni mizuri, maamuzi ni mazuri, ila yasi yakaishia kwenye karatasi, tukaweka kwenye kabati, alafu buibui wakatanda. Mikutano tunayoifanya ni mikutano ya maisha, na kwa sababu hiyo tunapoingia kwenye mkutano wa kitawa tunaingia kama manabii. Tuna ujumbe wa Mungu katika ulimwengu wa leo, niwe katika malezi, niwe katika ni kama kiongozi, niwe halmashauri, niwe mtawa wa kawaida, nina kazi ambayo nina wajibu wangu nimepewa yote hiyo, lakini nina ujumbe ambao nimepewa na Mungu mwenyewe katika ulimwengu wa leo ambao nahitaji kutekeleza katika ulimwengu huu geugeu, ulimwengu wa sayansi na teknolojia. Basi nitaishia kwenye simu kwa kuangalia Facebook na kurusha na mimi ni picha yangu. Unasema pata wewe mtawa unarusha picha na wewe unataka waseme hey, you are beautiful. Thanks, thanks hili nini? Hujaona kwa kuuza sura, tuuzi sura sisi. Hatuuzi sura kwenye mitandao. Na kwa sababu hiyo ndio maana hata Mtaguso wa Pili wa Vatikano katika hati ya Inter Mirifica kuhusu matumizi ya vyombo vya mawasiliano yatumike vizuri. Yasipotumika vizuri, Waingereza wanasema itakuwa ni disaster. Yanabomoa maisha yetu ya kiroho. Matokeo yake tunakuwa ni waajabu kabisa, hatujali hata wenzetu, tunaona wale kule, na tuko mbali nao. Kwa hiyo ndio maana tunapofanya mikutano hii ni mikutano ya maisha. Tunakuwa tunasema ni chapter of renewal, chapter inayotufanya upya, Kama tulikuwa tunaenda nje ya reli, sasa tuingie kwenye reli, tunaelekea katika utakatifu. Ninaingia na wenzangu, nimepewa hawa na Mungu. Sijapewa yani kwamba sijui lione ili usoni lilivyo. Hii ni zawadi ya Mungu. Ndio maana mlitoka huko, mtawa anatoka huko nyumbani kwao na malezi yao, anaacha ya nyumbani kwao, anaingia hapa, anaundwa ili aweze kuwa mtawa kadiri ya karama ya shirika lile. Kwa hiyo sasa kama na karama hiyo aweza akasema, mimi ni mtoto wa kwanza. Kama mtoto wa kwanza saa hizi ibidi nilale, hakuna cha kulalalala utawani. Kuamka kuna ratiba. Ndio maana watu wengine wanakata tamaa. Unakuta ni mtu mzima kabisa, mwingine amefanya hata jubilei ya miaka 25, sasa mimi naacha utawa. Kumbuka shuka kumekucha. Inatokea hiyo. Kwa sababu ya kuangalia ulimwengu na maua na nini na nini, ukiona watu wanatabasamu kafikiri kwamba kule ndio kwenyewe, kumbe wewe unapotea. Simama pale ulipo. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anatufanya wapya kama tulivyosikia katika somo la kwanza, kuwa wamoja. Umoja unaletwa na upendo, sio wa vionjo. Upendo agape ni upendo wa sadaka. Niko tayari kufa kwa ajili ya mwenzangu, nipo tayari kufa kwa ajili ya shirika. Kwa sababu kufa kwa ajili ya shirika ni kuhakikisha kwamba shirika langu lina heshima na mimi nachangia heshima hiyo, sididimizi heshima ya shirika langu. Kuishi kwangu vizuri karama hii ni sifa na utukufu wa Mungu katika shirika. Kwa inakuwa zawadi nzuri. Kwa hiyo lazima tuangalie Roho Mtakatifu yuko nani. Na ndio maana wenzetu walihubiri habari njema kwa watu waliokuwa jirani. Lakini sisi lazima kuhubiri habari njema kuanza kwenye jumuiya zetu huku kundani. Nihakikishe simnunii mtu. Nihakikishe kwamba kila mmoja kwangu namkumbatia, ni ndugu yangu. Nihakikishe kwamba hakuna shida. Ndio maana Injili inatukumbusha vile vile. Tunapohubiri habari njema kuna vikwazo. Kikwazo kikubwa hicho dhambi. Dhambi ni kikwazo kikubwa, ndio maana mitume walipewa uwezo wa kuondolea dhambi. Na mimi kwenye jumuiya nimepewa uwezo wa kutoa msamaha. Niwasamee wenzangu, niishi fadhila ya msamaha. Niishi fadhila ya uvumilivu. Niishi fadhila ya upatanisho. Sio naweka likinyongo paka shingo inakuwa kubwa, hata hapa hichi kinaneke kinakuja hivi kwa sababu kimejaa kinyongo. Leo nani huyo anakuja? Habari za asubuhi. Hapana. Nifurahie. Na ndio maana uwito ni furaha. Kufurahia maisha. Unaishi kila kitu. We vipi we? Hamna shida. Tunaingia kwenye stress ambazo zinafanya tusiende mbele. Ndio maana Yesu alipokuwa anawatokea mitume wale walikuwa na uoga sana. Katika Injili ya leo walikuwa na uoga, wanatetemeka, milango imefungwa. Sasa hii hawa jamaa hivi cha kwanza ni nini? Alijua hawana amani. Salamu yao hiyo, zawadi, amani iwe kwenu, pokeeni amani, fungua mioyo yenu, amani iwe kwenu mara mbili. Kwa hiyo kuwa na amani ya ndani ni muhimu sana katika maisha yetu ya kitawa. Kuwa na amani ni muhimu sana. Usipokuwa na amani ni shida sana, yani ni shida kubwa. Sasa mwisho wakati kila mmoja utamwangalia kwamba anakuchukia. Na ukiangalia kila mtu anakuchukia, utaanza kutafuta faraja nje ya jumuiya yako. Hujajua kwamba jumuiya ndiyo mlinzi wa maisha yako ya kitawa na nadhiri ulizojiweka. Unaanza kutafuta nje. Ukianza kutafuta nje ndio unapotea.
Tunaanza mtawa wetu ameshapotea, hatutamkuta tena. Utaona chakula cha ndani si kizuri, cha nje kizuri, nikipatapata vichips vile nini huko. Utaona mashine za kufulia za ndani hazina maana, zile za nje. Yote haya yanakufanya uende nje taratibu taratibu, nashangaa, mimi naacha utawa. Wewe ulikuwa wapi? Ndio maana kila mara tunapofanya tathmini ya maisha katika retreat tunazozifanya tunarudi nyuma kabisa. Hivi angalia, wakati naandika barua yangu ya maombi kuingia shirikani hapa, na nimepata barua kwamba karibu, nilivyokuwa na furaha ninayo mpaka leo. Kama sina, nini kilichosababisha nisiwe na furaha? Kwa nini sina amani? Nivitafute hivyo, nijikabidhi mikononi mwa Roho Mtakatifu apeperushe na kuchoma choma hivyo, isiwe kikwazo kuishi maisha yangu ya kitawa. Kwa hiyo msamaha katika jumuiya yote ile, iwe ya kitawa ya nini, ni jumuiya ambayo imeundwa na binadamu, na jumuiya hii ni jumuiya ambayo inabidi iwe sura na mfano wa Utatu Mtakatifu, Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, Mungu mmoja, umoja usiogawanyika. Na huyo huyo sasa aonekane katika jumuiya yetu hiyo ambayo ni sura na mfano wake. Sasa ni kama binadamu anaendelea kwenda mbele, lakini mimi ni chombo la udongo, nahitaji sana nguvu za Mungu, nahitaji neema zake, na kwa sababu hiyo ndio maana anasali sana. Ndio maana ukiona katika maisha yetu ya kitawa ni watu wa sala, ni watu wa sala. Lakini pamoja na hayo ni vile vile ni watu wa kuangalia mambo gani ni ya jumuiya, hili na hili na hili na hili ni ya jumuiya, lazima ni wepo. Ni vitu vidogo vidogo, lakini vina maana sana katika safari yetu ya kumwelekea Mungu. Hata kwa mfano ukiona wewe unanuna, wewe siku moja tu onyeshe meno yako, hata kama ulikuwa hujatabasamu, onyeshe tu meno yako, sasa yuko vizuri. Appreciation kwa kazi tunazofanya. Umefanya vizuri, uko bustanini, mboga nzuri hizi, umepika leo chakula kizuri. Inatia moyo, inatia moyo, na ni vitu vidogo lakini vinatia moyo. Haya, tumekorofishana na ubinadamu wetu, maanake tunaumwa, ni wagonjwa, tunahitaji dozi. Dozi ya jumuiya inayoumwa msamaha, lakini pamoja na msamaha, upatanisho, uvumilivu, tupeane nafasi ili tuweze kujirekebisha na kwenda mbele. Hapo tutakuwa na afya. Na mambo ambayo vile vile anaweza kurudisha nyuma, wanasema negative criticism. Waingereza wanasema negative criticism. Na lenyewe ili kila siku linaongea halina jipya. Na hili tena nalo tusikilize nini, hakuna lolote. Siko tayari kupokea ambacho mwenzangu anasema. Kwa siko tayari kusikiliza. Na wakati huo huo sasa vile vile natoa mawazo yangu katika jumuiya, wasipopokea hawanipendi. Hapana, ni jumuiya kwanza. Hawanipendi, nikiongea wapokee. Hawanitaki. Hawanitaki. Ni tatizo hilo. Sio swala la hiyo sitaki, ni sababu jumuiya inataka hiki. Mimi bwana nitaka nisomee urubani, lakini wamenikatalia, wanasema nikasomee katekesi. Hawanipendi. Sasa anasomea urubani akaendeshe ndege ya nani hapa sasa? Kwa mfano mko hapa Boko, uwanja wa ndege uko wapi? Si karushe ndege hizi. Shirika linajua una kipaji hiki na ni kadiri ya mahitaji ya shirika, si kadiri ya mahitaji yako. Vitu kama hivi. Kwa hiyo ni kumwangalia Mungu zaidi. Kwa ndio maana Yesu anasema pokeeni Roho Mtakatifu katika safari yenu ya utume ndani ya jumuiya zenu. Pokeeni Roho Mtakatifu, huyu ni nyenzo, kwa sababu huyu atapeperusha vyote vibaya, atapeperusha yote, atatakasa na kuweka mambo ambayo yanahitajika kwa ajili ya maisha yetu. Pokeeni Roho Mtakatifu na watuma, anasema Yesu, na watuma mkafanye kazi. Na wakati huo huo somo la pili natukumbusha sana katika maisha yetu kama binadamu, wakati fulani tunaweza tukatokea hivyo, mimi bwana ni bila mimi mambo hayaendi, mimi ndio najua, mimi na kipaji cha kuimba, mimi ninaweza, mimi akubila hiyo mimi hawezi chochote. Unapoona una kipaji kizuri uko kwenye jumuiya wapi, kumbuka kwamba unahitaji kupiga magoti kusema asante Mungu. Na ukitumia kipaji hicho kwa sifa na utukufu wa Mungu, tajirisha jumuiya yako, sio kwa ajili ya majivuno, si kwa ajili ya kiburi, ila unyenyekevu. Pokea kwa unyenyekevu. Hata mtu akikusifia akasema, leo umeimba vizuri, asante, kwa unyenyekevu. Unapokea kwa unyenyekevu, lakini unajua ni Mungu ananijalia haya. Ukumbuke hilo. Ukianza kujiinua, unajua unaanza kuchukua nafasi ya Mungu, unakuwa na kiburi, unaanza kufunga neema za Mungu zisifanye kazi kwako, ushindwe katika safari yako ya kumwelekea Mungu. Na ndio maana katika somo lile tunaambiwa kabisa kwamba jamani, yote hayo ukiona tunafanya vyote hivyo, pigeni magoti, mshukuru Mungu kwa kazi anayoifanya katika maisha yetu. Na ndio maana leo tunaposema tunamshukuru Mungu, tunamshukuru Mungu kwa sababu tunaona ukuu wake katika maisha yetu, ukuu wake katika jumuiya zetu, anatusaidia. Na kwa sababu hiyo, kwa imani kubwa tulio nayo kwake, hata kusema asante Mungu, umetuongoza mpaka hapa, na tunajikabidhi sasa mikononi mwako tena, utuongoze katika chapter yetu hii. Na unapotuongoza katika chapter yetu hii, wale tutakaowapata tunawakabidhi mikononi mwako, uwaongoze, kwa sababu wanasimamia karama ya shirika. Kwa wakikemea sasa, yule kiongozi anakemea sana. Na ndio maana uzuri wenyewe tunapochagua tufanye kampeni. Ukiona kuna kampeni, jue adui muovu ameshaanza kuingia huko. Sasa kampeni, tumchague yule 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 ndiye anafaa. Mwache Roho Mtakatifu afanye kazi huko. Ndiye atasaidia sasa katika uchaguzi wenu na katika yote mnaowapata, mnawakabidhi mikononi mwa Mungu, kwa sababu wanasimamia karama ya shirika. Na karama ya shirika hii ndio maana kuna katiba, kuna miongozo, kuna ratiba zinazowekwa kadiri ya sehemu na mahali. Hizo zote hivi wanasimamia hivi. Sababu zamani watawa wa zamani walifikiri kwamba kwa kufanya vizuri, nikifanya vizuri hivi mimi ndio naenda mbinguni. Kwa kazana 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 kazana. Sasa walipokuwa wanajadiliana Agustino aliwaambia jamani, ukiona umefanya vizuri mshukuru Mungu, neema zake zimekuja kwako. Kwa hiyo ni neema za Mungu tu. Ndio, ni neema za Mungu. Walianza kujibizana naye, kama ni hivyo nikifanya vibaya maana neema za Mungu zimepungua. Kwa hiyo mkuu wa nyumba au mkuu wa shirika asinikemee, ila niombee nipate neema nyingi. Kukimbia wajibu. Alianza kufanya kukimbia wajibu. Kimbia wajibu. Ndio maana Agustino aliandika kitabu kinaitwa kwa Kiingereza kinaitwa nani? Sema Rebuke and Grace. Yaani kukaripia na neema za Mungu. Utume wa mwanadamu ni muhimu sana ukiungana na kazi ya Mungu ya ndani. Vikiungana pamoja vinamwokoa mwanadamu. Kwa hiyo tuna nafasi yetu. Kwa hiyo unapokaripia, unapokemea, Mungu anafanya kazi kwa yule anayekemewa, atabadilika. Huwezi kushika bunduki ila atabadilika. Na ndio maana tunaombeana, na ndio maana tunasahihishana, na ndio maana tunaongozana kwenda kwa Mungu. Niwatakie kila la heri katika mkutano wenu huu. Roho Mtakatifu awe na ninyi, awasimamie katika yote, katika maamuzi mtakayofanya.
Si kwa ajili ya kuandika kwenye makaratasi, ila ni kwa ajili ya maisha kuishi. Na wale watakaochaguliwa basi Mungu aendelee kuwa na ninyi. Na tunamwangalia mama mkuu wa shirika ulimwenguni na halmashauri yake. Tunaendelea kumuombea zaidi na zaidi ili Mungu aendelee kumuimarisha katika kutenda kazi yake. Na tunawashukuru wale ambao wanamalizia kipindi hiki, hata watakapochaguliwa wasema, niliona pagumu, sitaki tena. No. Asante Mungu, napokea. We yule kama yule nikutane naye tena. Pokea tu. Mungu ni mwema, ndiye anayeongoza yote. Tunatakia yote mema, na mnavyoamua hivi, hata wale wadogo wanaowafuata ndio wanafuata nyayo hizo, wakiwaangalia dada zetu, cheki wale wanafanya vizuri, na wao wanapata moyo kwenda huko. Wakiona tu mkubwa kabisa yule anakata tamaa, hii maisha yenyewe ndio hivi, hata wakubwa wanakata tamaa kumbe. Kwa hiyo watakata tamaa na wao. Utashangaa mimi naondoka, mimi naondoka, mimi naondoka. Kwa hiyo tuliimarishe shirika letu. Ni mkutano wa pili mnasema tangu imekuwa provinsia ya East Africa. Ni mkutano wa pili. Kumbukeni kwamba sasa ni Mungu mwenyewe anayewaongoza. Sasa mnaenda mkutano wa pili huo, mtaenda watatu, mtaenda wa hivi hivi. Si kwa mazoea, ila ni kwa neema ya Mungu na imani kubwa kila wakati. Kusema kwamba kama tulivyosema mkutano uliopita. Ila sema kwamba mkutano uliopita tuliamua hivi, lakini tumefanya upuuzi huu na huu na huu, lakini tumefaulu hii na hii na hii. Sasa tunajisahihisha upuuzi pembeni, tunataka tuende hivi. Mungu tujalie tuyashike yote yaliyo mema, tung'ang'anie tusije tukayapoteza. Tunawatakia yote mema. Hata waumini waliopo hapa bila shaka wanaombea sana na wanawapenda, ndio maana wamekuja hapa na wanaangalia kwa sababu ya maisha yenu mazuri, ndio maana wamekuja. Nilikuwa naongea nadhani sijui ni mmoja hapa. Sasa muona kuna wengine wale wamevaa vile, kumbe kuna wale ambao wanawafuata katika walei, wameona kwamba tuwe hivi, tuishi karama hii katika ulei wetu, tutakatifuze malimwengu. Ni dalili njema, na Mungu aendelee kuwabariki na katika safari yenu. Tumsifu Yesu Kristo.